Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya rab. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuipata sala hii ya dhuhuri kwa jamaa. Allah itakabali swala yetu pamoja na saumu yetu. Kiendelea katika darsa yangu ambayo nimeanza nayo tangu tumeanza Ramadhani, tuko na babu tahrimul kibri wal i'jab, mazungumzo makubwa naendelea nayo leo, darsa ya tatu, tunazungumzia uharamu wa kiburi na mtu kujiona. Tuliona darsa ya kwanza, tukaona mfano wa kwanza, tukaona darsa ya pili, tukaona mifano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kichwa cha habari cha hadithi tutakachoenda nacho ni kile kile katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi, ipo katika Sahihi Muslim, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi dharratun min kibri, hatoingia janna, hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ya kiburi, kiburi ambacho kinaendana na mtu kujiona, alkibru wal-i'jab. Na tukasema vile vile muhimili upo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo nyumba ya Allah aliyoiandaa huko siku ya mwisho, ambaye ni pepo yake, ameiandaa kwa wale watu ambao hawana kiburi wala majivuno. Sasa watu inawezekana wana ibada zao kama tunavyoongea kila siku, tuna ibada zetu, lakini huenda ndani ya ibada zetu, nyendo zetu, matendo yetu, maneno yetu, tumejawa na kiburi au kujiona. Leo tutaanza na hadithi ya au aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika aya yake, wala tamshi fil ardi maraha. Allah anasema katika Qur'an, dunia hii, ardhi hii nimewaleta enyi wanadamu, msitembee katika hii ardhi kwa majivuno. Leo utaona tu zile nyendo za majivuno. Wako waliojaliwa huko nyuma, mfano wa Karun, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Allah anasema hakika Karuni, kama mnakumbuka, alikuwa katika zama za Nabiullahi Musa. Musa alikutana na mababe, alikuweko Firauni, akajigamba na akajitawala na akaleta maneno ya kiburi mpaka akasema ana rabbukumul a'la. Aliposema neno hili, mimi ni Mungu wenu mkuu, Allah alimwangamiza katika maji na Firauni akaachwa kumbukumbu mpaka leo. Alikuwepo Haman, naye vile vile akawa mpinzani sana wa Musa kutokana na walivyokuwa na vyeo vyao na pesa zao. Mpaka siku moja Haman anamwambia Musa, hivi huyo Mungu wako unasema yuko wapi? Musa anambia Allah yuko juu. Anawaambia watu wake kwa kejeli na kiburi, ibnu li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa, hebu nyinyi wafanyakazi wangu naombeni siku moja mnijengee ngazi ndefu au jukwaa refu niende nikamchungulie huyo Mungu wa Musa. Walikuwepo wababe, walikuwa wanazungumza maneno ya kiburi kama hivi. Miishilizo yao kina Hamana ilikuwa ni mibaya. Alikuwepo Karuni vile vile, waziri wa wakati ule wa Nabiullahi Musa. Alijaliwa pesa, alikuwa ana hela, hazina yake na nyumba yake, vitasa vyake ni vya dhahabu na mpaka funguo zake ni za dhahabu. Funguo za hazina zake zinabebwa ndani ya ngamia 70 kama kila ilivyosema, ziko katika nani, akiwa anatembea anatembea na funguo ni za dhahabu. Akiangusha ufunguo mmoja, kwa mimi na wewe leo ukichukua kwenda kuuza ni utajiri. Alikuwa na utajiri wa namna hiyo, lakini fabagha, alipetuka mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, nilimzamisha Karun kutokana na yale aliyokuwa akiyafanya katika kiburi. Hizo ni zama hizo. Thabit ibn Qais ibn Shamasi qala, anasema Dhukira alkibru inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake. Sahaba mmoja akamchokoza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, vipi watu wenye kiburi? Kiburi ni vipi? Fashaddada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mkali sana, akasema inafikiaje lakini mpaka mtu anajiona anajisikia akafanya kiburi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fashaddada, Mtume alikuwa ni mkali. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hebu jueni na eleweni, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, hakika yeye Allah hampendi. Kama Allah hakupendi, maana yake ni kinyume chake ni kwamba Allah anamchukia sana. Kulla mukhtalin, kila yule ambaye anayejiona fakhur, alafu anajifakhiri mbele za watu, labda mimi ninazo, mimi niko vizuri, bodi yangu nzuri, nakuwaje, naweza kutembea kwa maringo kwa namna yote. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Tunawezekana tuna elimu zetu kidogo tunasomesha, lakini kawa najisikia na kujiona kwa hapa nilivyo hivi. Kuna mtu ana hela zake, inawezekana anajiona kwa vile hela zake alivyokuwa nazo. Kuna mtu kwa bodi yake na ile bia yake namna jinsi alivyoumbwa akajisikia akawa anaweza kutembea. Kuna mtu kajaliwa mashaallah vihela vya kubadilishia nguo, akawa na nguo za kutembea nazo mtaani, basi akawa anajionyesha. Siku Karuni anaangamizwa, alitoka kwa kuvaa mavazi na kuonesha vitu vyake. Fakharaja ala kaumihi bizinatihi, alitoka Karuni nyumbani kwake siku akasema, leo najitanafasi vizuri leo mimi. Akavaa, akaona hii haitoshi, akavaa manguo hayo aliyoyavaa toka na watu wake. Hebu tuende na zile farasi leo mimi nataka niwaonyeshe huku barabarani. Allah anasema katika Suratul Qasas, alitoka kutokana na mavazi yake bizinati, amejipamba, anawaonyesha watu. Ndugu zake wanamwambia, tunaenda kifupi kifupi kwa sababu dakika zetu ni 20 ngapi. Ndugu zake wanamwambia Karuni, acha hivyo, inna Allaha la yuhibbul farihin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale watu ambao wanajiona wanazo, wanatoka kujifurahisha mbele za watu na watu wajione vile. Inna Allaha la yuhibbul farihin, kwa sababu mtu hawezi kutoka kaipamba leo gari yake akaweka na mziki wake mkubwa, amevaa vizuri, akapita hapo barabarani tukudu, ila anaonyesha kipambo chake kwa sababu anazo. Karuni alipofanya hivyo, Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimzamisha yeye na nyumba yake ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa katika hadithi hii ambapo siku hiyo alipozungumziwa habari ya kiburi, akawa mtume mkali, nafikiaje nyinyi jamani, msifikie hivyo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Wa yuallimuna subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, Allah akatuletea elimu na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitupigia mfano wa mtu mwema Luqman. Luqmanul Hakim akuwekwa katika orodha ya manabii, alikuwa katika watu wema na ni mcha Mungu. Katika wasia alikuwa akimuhusia mwanaye, Mwenyezi Mungu akauleta ule wasia kamili katika Qur'ani, katika surati Al-Qasas. Luqman anamfundisha nini mwanaye? Lakini hayo maneno ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala akiyaleta mfano wa watu waliyepita na ni funzo, ndiye sie tunafundishwa sisi. Anamwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Mwanangu, zungumzapo na watu usio unazungumza kwa majivuno na kuwakunjia watu kichwa, ukawainamishia kichwa, ukawaangalia kwa maneno na kwa macho ya dharau. Wala tusair khaddaka linnas. Mtu anazungumza alafu baadaye ukaona mazungumzo gani ananiambia, au labda umemuuliza, au labda mmekutana mkapishana njiani, alafu wakati kwa tunazungumza naye kwa kujigamba ati wewe ni mwana wa mkubwa, wewe unazo. Wala tusair, ukamkunjia kichwa, sema unachosema. Wala tusair khaddaka linnas, usikikunje hicho kitukuta chako. Khaddi ni hapa mwisho nini wewe? Ala, kivitendo tu hivi sisi tunakatazwa. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika ardhi kwa majivuno. Hapa ndiko watu wengi kutambua hayo majivuno ni kitu gani. Neno la kwanza, la tusair khaddaka linasi la tatakallam wa anta mu'rid.
Unazungumzana na mtu mmepishana, au unataka kuzungumza naye, unaweza kumuona labda ni wa chini hivi na vile. Unapozungumza naye, zungumza naye kiheshima. Anakuja na maneno yake mabaya, zungumza naye kiheshima, achana naye. Amekukosea, zungumza naye, usije ukaonyesha kiburi cha kupanda. La tatakallamu wa anta mu'rid, maana la tusahir khaddaka linnas. Lakini kuna mtu mwingine ndio akajionea pale anaweza nguvu za hoja, basi akaamua tu sema unachosema, unataka nini sasa? Kwa kugeuza kichwa chake na maneno ya kifedhuli. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hauturuhusu tukawa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadithi zake, man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, yule mtu ambaye atakuwa ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anazungumza kwa watu kwa lugha nzuri, lugha laini, rafa'ahu Allah, Allah anamnyanyua daraja katika cheo chake cha dini na imani yake na ikhlasi yake. Tunatakiwa Waislamu tuwe namna hiyo. Hata zungumza yetu sisi, mfano kama katika adabu za saumu, nadhani watu wanazungumzia habari ya saumu. Pia katika zungumza sisi tunatakiwa katika mwezi wa Ramadhani hatutakiwi kuzungumza kwa sauti ya juu, jambo liwe la heri la namna gani. Mawaidha tu kawaida hivi tunazungumza, sauti zingine inapanda inashuka, lakini tu ndio huko mtaani, oya, safi, Muislamu amefunga, alafu anapiga kelele kwa sauti ya juu. Katika wasia wa Luqman upo akimwambia mtoto wake ya kwamba nini, angalia na usinyanyue sauti yako na ukaipaza kama sauti ya punda. Punda hata siku moja hali yake taratibu, yeye akianza ni anaanza bora iko mwisho, alafu ndio inarudi chini, haianzi chini ikapanda juu. Sasa katika adabu za Uislamu, wala tamshi fil ardi maraha ay khuyala, mtu anapotembea asio anatembea kwa majivuno, mutakabbiran, akijiona ndiyo mimi tu, jabaran, anaweza akajiona ni mbabe, anidan, alafu mbishi. Neno hili maraha hili limetafsiriwa katika sehemu nyingi sana, katika maana nyingi sana na wafasiri wengi. Ndio wengine wasema wasitembee kimajivuno kama wale wanaotembea kwa kudunda. Wala tamshi fil ardi maraha, mtu anatembea anaenda zake kwa kudunda, anakunja kichwa chake huku na huku, anajiona yeye ndio yeye. Mutakabbiran, akiwa njiani hawezi kupishana na mtu, yeye akifika mabega yake ndio yake, yeye njia ni yake. Sogea hapa, unapishana na kijana, unapishana na mtu aliyeshiba, ukija ukiguswa mpaka unageuka nyuma, umepigwa bega mpaka bega linakuwa na uchungu. Uislamu hauturuhusu namna hiyo. Adabu hizo njiani sasa hivi unaziona nyingi tena kwa watoto wa shule, wanaweza kuwa wanatoka wapishi njia hawana nini, na kuna mtu mwingine anatembea hivi. Wala tamshi fil ardi maraha, neno maraha lina maana kadha wa kadha. Huyala, ukajisikia ndio wewe. Mutakabbiran, ukipita njiani wewe ndio una kiburi kwamba njia uachiwe. Jabaran, mtu asikuguse au anakugusa yeye alafu yeye ndio anaanzisha ugomvi. Sio nataka nini ase? Mbona nipiga kibega basi? Kakupiga yeye, wewe ni kwa sababu ni jabar au labda anaona anaweza akasomea karate au nini, anaanza vurugu. Uislamu hauturuhusu namna hiyo, na tupo anidan, anatembea njiani yeye anafanya kosa yeye, lakini hapo ni mbishi nini wewe unaona? Anida ni mtu anakuwa mbishi. Hili hapa ndugu zangu katika imani linaingia katika sehemu zetu, kutembea kwa miguu, kutembea kwa vyombo vya usafiri. Wanatolea mfano ulamaa katika vyombo vyetu hata vya usafiri, vile kuonyesha ukiburi na kuona wewe ndio unazo. Luqmanul Hakim alipotoka yeye na mavazi yake, alitoka na farasi wake wamejaa njia nzima wanatembea, anaonyesha kwamba anazo. Na farasi mnawaona, farasi wamechaguliwa wale wazuri, mabegi waliyebeba mnayaona, funguo za hazina, funguo zenyewe mali. Anatembea njiani, njia ni yake. Atakuja mtu na kifarasi chake kimoja kinakatisha katisha mbele ya Karun. Sisi unaweza kuwa mtu ana gari yake, basi kwa sababu yeye ni tajiri au ni mtu mkubwa, anaweza kuamua, akaamua akapita barabarani, akaamua na gari lake likubwa, una gari kako kadogo, anakuja anakubana nini, toka njiani wewe, sogea. Kapita mtu anayepita kibabe, anakuta maji, watu wanapita pembeni, asipunguze akae kanyaga ubabe tu, anamwagia watu maji, watu wanafuata, sema nini barabarani, unasema nini sasa? Mutakabbiran jabbaran, ana kiburi. Katika hiyo mifano hiyo, Karuni aliangamizwa. Angalieni watoto wetu sasa hivi, siku za Jumamosi, Jumapili wanatufanyia fujo barabarani na pikipiki.
Hizo ni kutaka kujionyesha, wanaweza kuendesha. Wameambiwa, askari wanaambia ndeni kafanyeni uwanjani, fanyeni mazoezi yenu, chezeni na pikipiki zenu. Lakini unaweza kuamua barabarani, wanafunga barabara. Yote ni nini? Khuyala. Wanajiona tu sisi tunazo, wakafunga barabara. Adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyewapa waliyepita. Iangalia ni viboko kidogo kidogo, ule msafara huwa hauishi. Nenda hospitali utakuta watatu, wanne, watano wanachapa viboko, watavunjika miguu, wengine wanakufa. Zote hizi ziko katika mifano ya Qur'an. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhrika al arda wa lan tablugha al jibala tula. Mungu anasema hakika wewe nenda katika majidai katika hii ardhi huwezi kuitoboa na wala huwezi kufikia ubabe wako na ukubwa wako hata urefu wa mlima. Siku moja ukataka urefuke na uwe kama mlima. Walihadha qala, na ndipo hapo Mtume aliposema wakati alipoulizwa kuhusu habari ya kibri, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kujiona, wenye kujifakhiri na wakawa na kiburi. Ay mu'jibun fi nafsihi fakhurun ala ghairihi, yule mtu anayejiona na anajifakhirisha kwa wengine, kwani atanifanya nini? Mtu ana gari lake kubwa anaweza kaona hapa hivi na nani hapa nawapelekea, watasogea wenyewe. Vitu vingine ubabe ubabe. Inawezekana hata ajali ya jana iliyotokea barabarani na anakufa kijana anaendesha gari hapo, ubabe wa barabarani. Nani anajiona yuko barabarani? Jana alfajiri mmeiona hapa Sakina, damu inamwagika pale. Mambo ya barabarani, kutokuwa na heshima na barabara, mara nyingi vinafikia hivyo, tunaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hatuendi kutembea kwa adabu na nidhamu. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhrika al arda wa lan tablugha al jibala tula. La taf'al dhalika yubghiduka Allah, wa lihadha qala subhanahu wa ta'ala inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Tusifanye hivyo Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya wewe kuwa katika mapenzi na upendo wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuingiza katika ghadhabu zake, na Allah akikuchukia lazima atakuadhibu. Kama hutorudi, hatutorudi tukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kifuatacho mbele yake ni nini? Yaliyewakuta waliyepita huko nyuma. Tamalizia na kisa kimoja, sababu darasa bado tunazo. Wakad dhakara al-Hafidh Muhammad ibn al-Mundhir fi kitabi al-Ajaib al-Ghariba bisanadihi. Ukienda katika tafsiri ya Ibn Kathiri, wakati akitafsiri aya wala tamshi fil ardi maraha, akaleta kisa anachokisimulia Al-Hafidh Muhammad ibn al-Mundhir katika kitabu chake alichokiita kwa jina Al-Ajaib al-Ghariba, maajabu ya kushangaza katika Uislamu huu yaliyozungumzwa na yanaweza kutokea kwa mtu anapofanya makosa mengi huwa yanatokea, lakini sisi kunatokea tu kwa wakati tofauti tofauti. Kama vile kuna wakati mnaweza kuona watu wengine, mtu anazikwa na moto unawaka katika kaburi, watu wanaona. Na siku hizi watu uzuri mmoja wana mitandao wanapiga, mnaona, angalieni kaburi linawaka moto na mtu analia. Hiyo ni sehemu imetokea. Kama mnakumbuka, kuna wakati kuna mtu mmoja miaka ya huko nyuma 10 na au 20 inawezekana imefika, kwa kejeli siku hiyo ameweka msahafu chini anaukojolea, mimi nitakuwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala aliivuta dhakari yake ikawa ndefu inaburuza chini, hata akivaa nguo haistiri ile. Kwa sababu anafanya nini? Anakojolea Qur'an. Kama alivyofariki miaka mitatu minne mitano, bwana mmoja mwalimu akifundisha Qur'ani, watu usiku wakawa wanaona kaburi lake linawaka nuru, watu wanaenda pale ndio wanaangalia. Katika matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya na kuonesha watu miujiza mbalimbali au kuonesha adhabu za watu wanaofanya matukio mbalimbali mabaya, kama tunavyosoma katika baadhi ya vitabu na kisa. Mama mmoja siku moja akiwa anamwambia kijana yake, kila siku ninakwambia si umwabudu Allah, unasikia hata katika hiyo adhana, si uende msikitini na wewe. Kijana alimjibu mamake, anamwambia nini? Na wewe mama, kila siku tu unapiga kelele adhana adhana. Alipokufa yule kijana, ule muda alikuwa akimtukana mama yake katika tukio la mji ule, alikuwa kijana yule alikuwa anatokeza katika kaburi akipiga kelele. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha yale ambayo anaonyesha. Angalia sasa katika kitabu cha Sheikh Muhammad ibn al-Mundhir katika kitabu chake Al-Ajaib al-Ghariba, baadhi ya matukio yenye kushangaza, bisanadihi an Naufal ibn Masahiki, ambapo sanadi yake hii ameitoa Naufal ibn Masahiki. Qala, anasema Naufal ibn Masahiki, raaitu shaban fi masjidi Najrani. Naufal anasema siku moja nikiwa katika msikiti katika mji wa Najrani, nilimuona kijana mmoja msikitini. Faj'altu andhuru ilaihi, kijana yule Allah amemjalia ameumbika mrefu, amepanda vizuri kweli kweli. Nikaa namwangalia kijana huyo, Bika mrefu kuliko watu wote pale. Nzuri. Ataajabu min tulihi wa tamamihi wa jamalihi, urefu ambao unaopendeza, sio urefu unaochekesha. Yani anasema alikuwa na urefu ambao ni mzuri, wa tamamihi umekamilika, wa jamalihi, na alikuwa anapendeza kwa sana. Sasa nikawa namuangalia. Naufali anasema faqala, yule kijana alipomtizama yule ustazi akamuuliza, ma laka tandhuru ilayya, nini unanishangaa, unaniangalia angalia, unanishangaa nini cha ajabu kwako? Angalia viburi za vijana. Yani kwani alipokuwa akimwangalia angekaa tu akamwambia shekhe, nakuona unaniangalia sana, labda nina kasoro, kuna kitu gani? Lakini alimuuliza kwa sali la kejeli, ma laka tandhuru ilayya, kwani umeniona na nini? Mbona unanishangaa shangaa, unaniangalia hivyo? Fakultu, Naufal alimjibu kwa uzuri sana. Naufal ibn Masahik akamjibu kwa uzuri akasema, ajabu min jamalika wa kamalika, nilikuwa nashangaa tu Allah subhanahu wa ta'ala alivyokujalia, hakika ukamilifu wako na uzuri wako namna ulivyo, basi nimekaa na uangalia mimi nikawa nafurahi kukuangalia tu. Kijana akasema kwa maneno ya kiburi na kejeli, fakala inna Allaha la ya'jabu minni, wewe unanishangaa wewe, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ananishangaa mimi. Mtu anazungumza maneno utazani kajiumba. Inna Allaha la ya'jabu ilayya, hata Mwenyezi Mungu mimi anashangaa. Maneno yale ameyazungumza mukhtalan fakhura, kwa kujiona na kujifakhiri, eti hata Mungu ananishangaa. Mungu aliyekuumba akushangae? Hivi maneno kama haya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mahala huwa anakopesha na kuna mahala huwa analipa keshi. Sijui lugha hii mnaielewa. Allah kuna mahala huwa anafanyaje? Anakopesha, anaweza akakuacha tu, acha aende huyu, atakuadhibu siku nyingine kidogo kidogo, songesha. Lakini Allah kuna sehemu nyingine huwa analipa hapo hapo. Kijana huyu alipoyasema maneno yale, ndugu zangu katika imani, qala, anasema Naufal, fama zala yankusu wa yankusu hatta sara bituli shibri. Kijana yule alipozungumza maneno yale alianza kudogeka, akaanza kupungua ile hali aliyokuwa nayo, akaanza kushuka, akaanza kushuka, akawa anarudi anakuwa mdogo mdogo, hatta sara bituli shibri. Allah alimrudisha yule mpaka akawa kama mdoli, urefu wa shibri. Shibri moja ni hivi nusu futi. Akasimama hivi kama mtoto. Mtoto huyu ukimchukulia mfano ni yule wakati anapozaliwa na mamake, wakati anapotoka. Jiulizeni mtu, hatujaona wengine sio madaktari. Hivi huwa anatoka namna gani? Unajua mwanadamu anatoka pale ni mdogo sana. Mama njia inafunguka, anatoka ni mdogo, lakini baada ya muda akitoka pale anafanyaje? Utadhania puto limejazwa nini? Hewa. Akarudishwa akawa mdogo kwa maneno yake ya kijeuri. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Jueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mtu ambaye analeta kiburi na kujiona kana kwamba yeye ni yeye. Allah anatuambia katika Qur'an, hivi sisi tunaringa nini? Afara'aytum ma tumnun, hivi hamjioni kana kwamba nyinyi mlitoka na toni la manii? Katika suratul Waqi'a, afara'aytum ma tumnun. Sasa katika hadithi ya Naufali hii anasema kwamba alimuona pale baada ya maneno yale aliyeyazungumza, alianza kurudi na kunywea mpaka akarudi akawa kama mdoli mtu huyo mwanadamu. Fa akhadhahu ba'du qarabatihi fi kummihi wa dhahaba bihi. Kilichotokea, ndugu yake mmoja alikuweko pale wa karibu, alimnyakua kama vile kamdoli, akamweka fi kummihi, katika mkono. Yani kumi hii ndio inaitwa kumi kwa Kiswahili, sisi tunahitaji huu pana wa nguo. Alimchukua akamchomeka hivi, akaondoka naye akaenda nyumbani. Kilichoendelea huko ni nini? Kumbukeni, namalizia darasa langu, wale watu ambao waliambiwa wasivue siku ya Jumamosi, walipokaidi wakavua, wakaweka mitego yao siku ya Ijumaa, wanaacha inalala Jumamosi, samaki wanaingia, alafu wanaenda kutoa Jumaa ngapi? Jumapili. Walifanya kwa hila. Mwenyezi Mungu adhabu aliyowaletea ni nini? Aliwaambia kunu kiradatan khasina, kuweni manyani. Waligeuka binadamu kuwa nyani na mikia. Walikaa hapo nyumbani, ndugu zao wakija ambao walikuwa wao wako nchi zingine, walianza kuwashangaa. Walibaki kuwa ni manyani mpaka wakafa hivyo, mji ukaanza kunuka. Mwenyezi Mungu akaleta mvua, wakabebwa na mvua na uchafu wao wakapelekwa kule. Huyu amegeuzwa akawa namna hiyo. Kama tulipita katika hadithi iliyopita ya nyuma, Mtume sallallahu alayhi alipotuambia hakuacha mtu alitoka amevaa nguo zake akawa anapita barabarani kwa majidai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufurahishwa na majidai yale. Tulimalizia kisa kile kwa kusema kwamba Mtume akatuambiaje? Mwenyezi Mungu alimzamisha katika ardhi, mpaka hivi leo yuko anazamishwa ardhini, adhabu yake Anazamishwa mpaka ardhi ya mwisho na kurudishwa, anazamishwa kule kujiona. Huyu alipoyazungumza maneno haya, nenda katika kitabu Al-Ajaibul Ghariba cha Sheikh Muhammad Ibn al-Mundhir. Kisa hiki kinaandikwa katika tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Qasas, utakwenda kukuta katika maneno haya wakati anasharhisha wala tamshi fil ardi maraha. Ndugu zangu katika imani, Allah tujalie tu mwenye kusikia maneno wakafata yaliyokuwa mazuri yake. Allah tujalie yale yaliyokuwa ya halali tuyafate, na tuliyoharamishwa Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu ziyapokee na tujitoe, hasa katika visa na matukio ya kiburi na kujiona. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.